Kuhusiana na maswala mbalimbali, na unasema rais ana muonekano wa sura mbili na image hii ambayo atakuonyesha na image tofauti. Ndio kauli yako katika swala hili, bado unashikilia? Na kwa nini unasema vile?
Kwa sababu Rais Ruto, kama vile nimeelezea hapo mbeleni, mambo ya e-Citizen, ungemuona vile alikuwa anasukuma, anapiga hilo mambo debe, and within no time from with the services road from 392 to over 22,000. Yeah. The reason you'd see him pushing for that and explaining how this is good for the country. Yeah? You just have to look back. People don't have to believe Muturi. But what has the Auditor General found? We read the report. Over 44.8 billion shillings cannot be accounted for which has gone through that platform. What does that say of the person? On one hand, he appears very, very persuasive. Yeah?
But this is the person ulikaa chini ukaconvince Wakenya kwamba anafaa.
Wacha nipeane Ruto na atuambie watu waende wale walikuwa hapo. Alienda kapeleka, akasema anapeleka watu pale Mukuru kwa Njenga, ati nyumba za affordable housing ati zimeisha sijui nini. Not more than 45 houses were ready, were complete. But Rais Ruto will stand there before the public. You know, like I'm saying, and Kenyans know, Ruto is an extremely persuasive, he has very good language, very persuasive, convincing language. But behind that persuasive and convincing language, ndio iko ukora mwingi sana. Rais Ruto anapenda, nilisema, ile inaitwa sinema, na anapenda public relations sana. Akishikilia jambo lolote, asimame pale aseme barabara sijui inatoka kona hii inaenda ile ingine inaenda, raia wanasikia wanasema, huyu ni kama malaika. So Rais Ruto ule ambaye anafanya hizo vitu zote, kumbuka vile alipigia debe mambo ya kupanda, alisema atapanda miti, Kenya itapanda miti 15 billion in 10 years.
Yes.
How many have been planted this year? Hata unasikia hiyo maneno leo. When I blocked, wakati nilikataa kusign ile 1 billion US dollars, kwa sababu nilimwambia nilipofika Nairobi, kwa sababu kule nilimwambia siwezi kufika Nairobi, ndipo nikarudi nikamwambia pesa hii haiwezi kuletwa kwa Ministry of Environment. Lazima ipitishiwe National Treasury. Hiyo ni katiba na ni sheria inaitwa PFM Act. Yeah? Si mambo ilikwama. Ushamsikia tena mambo akipiga debe mambo ya miti mwaka huu sijui.
Labda tunangoja Disemba kutakuwa.
Unajua, ndio nasema Rais Ruto is a person with two faces. Ile Ruto ambaye anaongea anazungumzia wananchi ni Ruto tofauti, la lugha tamu kabisa, eh?
Wakati unamzungumzia Rais William Ruto upande huu katika maswala ya ufisadi, serikali ambayo ilipita, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati mmoja aliuliza Wakenya, mnataka nifanye nini? Maanake shilingi bilioni 2 zilikuwa zinaibiwa kila wakati, na wewe uliketi katika bunge ambalo pia lililaumiwa na Wakenya kukosa oversight na ukaangazia maswala, na wengi Wakenya wanahisi ni kwamba haustahili kuwa ukizungumza.